Umekuwa nje kwa kitambo sana, takriban dakika 15 hivi. Vipi lakini? Usalama uko na wewe lakini?
Yaani nakuambia, alikuwa amekuja jirani yangu. Ah, jirani yetu kweli. Anaongea huyo. Utafikiri kameza CD. Nilivyokumbuka nimekuacha ndani peke yako utajisikia vibaya. Ikabidi nimkatishe. Nilivyomkatisha ikabidi aondoke. Si unajua umbea wanawake tusingemaliza saa hizi. Ni hivyo tu kipenzi changu.
Ujue unapopata mgeni anakuja kwa nyumba yako ni baraka nyingi sana, hata kama angekuwa ni mbea, kile kitendo cha kukanyaga kwa nyumba yako, we tayari Mungu kashakuandikia vema. Hilo ni jambo jema, upasi kulaumu. Kama venye unajua nyumba yetu sisi wanakuja wageni wachache sana, kwa sababu hatujakuwa wenyeji kwa huu mtaa. Kwa hivyo ni jambo jema, mimi naona iko vizuri tu, na nimefurahi kuona kama wanakuja wageni, lakini basi wala waona kujanga ndani, mnaongeleanga ndani angalau, au unaonaje?
Ah, mi huwa sipendi watu waingie ndani. Naona sio mazoea mazuri. Halafu watu kuwaingiza ndani huwa sio vizuri. Unajua mtu anaweza akaingia ndani, akaanza kuona wivu, vitu vilivyomo vizuri. Ni bora mtu akomee tu huko nje, aone nyumba tu ilivyo, aone na bustani. Kuliko aingie ndani, aanze kuangalia, kuna nini, kuna hiki, afike nje huko aanze kuwatangazia. Hapana. Isitoshe mume wangu, kama ni mtu mzuri, mimi naweza nikamruhusu, lakini shogangu hapana. Yule shogangu ni mbea sana mume wangu. Ila wewe huwezi ukajua tu. Yule jirani hapana. Mi siwezi. Siwezi kabisa mume wangu. Sio kila mtu wa kumkaribisha ndani. Huwezi ukajua mtu mume wangu ana nia gani. Wewe si unasema tu mume wangu. Mimi lakini siwezi. Hapana kabisa.
Sijui atakuwa ni nani. Ngoja basi nikamfungulie nimuone, si ni nani.
Ah, acha tu usisumbuke. Nimeshasimama tayari. We kaa tu. Acha mi niende nikaangalie ni nani mume wangu. We nisubiri nakuja.
Da, uko chapu kweli, ushasimama muda huu. Haina neno, wewe nenda ukamuone anasema nini. Madam, samahani kwa usumbufu. Nimegonga, ni kweli ushanizuia kugonga mlango mara kwa mara, lakini samahani, kuna mgeni wenu, ila inaonekana anamhitaji bosi. Anamhitaji bosi, ni mzee mmoja hivi, anadai kwamba ni baba mkwe wake na bosi, yani ni baba wako, lakini hakuwa anakuhitaji wewe. Samahani kwa kukusumbua. Nilikuwa naomba basi nionane na bosi ili nimwambie, ili au umuite bosi mwambie kwamba baba mkwe wake anamhitaji. Madam, samahani, ni hivyo tu, samahani lakini.
Na wewe umemruhusuje sasa? Umemruhusuje? Umemruhusuje hadi akavuka geti akaingia ndani? Kwanza yukoje huyo? Hebu nipeleke nikamwangalie. Na wewe cha pombe, unataka nini hapa? Wewe ndo babangu eh? Nakuuliza wewe ndo babangu? Na unamhitaji mume wangu wa nini? Na wewe ni kama nani? Nakuuliza.
Oh, mm, oh.
Mwanangu, mambo sasa hivi yameisha. Sasa hivi mambo yanaenda vizuri. Nimemtafuta mwanasheria. Mwanangu, tutapiga hela hilo dili, tutapiga hela. Sasa kinachotakiwa wewe uende ukaongee vizuri na mwanasheria, muelezee. Ikibidi mwanangu ongeza hata chumvi ili tupige hela ya kutosha. Au unasemaje mwanangu? Unajua sasa hivi maisha ni magumu, kazi yenyewe huna. Hiyo ndio mbinu nzuri ya kupata pesa sisi. Sawa mwanangu?
Ih, mama, umeshatafuta na mwanasheria kweli saizi? Hata pesa huna ya kumlipa mama. Mi kwa kweli siwezi, siwezi mamangu. Hapana, mi siwezi kwenda kutoa ushuhuda mama. Utayamaliza wewe, umeanzisha wewe, utayamaliza wewe, lakini mimi usihusishe, siwezi.
Huwezi? Lazima uweze mwanangu, nakwambia. Eti huwezi. Una pesa ya kula wewe? Hapo tutapiga hata milioni ngapi unaweza kusema mimi siwezi. Alafu wewe Queen unajuaga unaga akili timamu wewe. Pumbavu. Lazima uweze. Tena huu mguu tunaenda kwa mwanasheria sasa hivi tukamalize kila kitu. Mjinga mkubwa wewe. Mume wangu, mi yote hayo nimeyafanya kwa sababu ya wivu wa mapenzi mume wangu. Unajua toka umeondoka, Nimeanza kuona umuhimu wako. Na kweli mume wangu, ukirudi mume wangu nitakupenda sana. Mimi yule binti hata sijamuumiza mume wangu. Unajua mume wangu, unajua ni nani kwanza? Ni yule Queen alisababisha mimi na wewe kuachana. Alikuja kuniambia maneno mengi sana kukuhusu wewe. Yeye ndo aliyenionyesha mnapokutania na ule msichana. Mume wangu, ni hasira tu za kuachwa na wivu wa mapenzi. Nakupenda mume wangu, nakupenda sana mume wangu. Mume wangu, nisaidie niweze kutoka humu ndani. Nimeshajifunza mume wangu. Nakuomba mume wangu, nisaidie mimi jamani, mke wako. Mume wangu, hata kama unipendi nisaidie tu kutoka humu ndani. Nakuomba.
Oh, ati hilo nalifahamu. Nalifahamu hilo kwamba umefanya kwa sababu ya wivu wa mapenzi, lakini mke wangu, mimi najua kwamba umefanya hilo kwa sababu ya tabia yako ya kimaumbile. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata kipindi kile unanipiga makofi mara kunidhalilisha na lenyewe kwaga ni wivu wa mapenzi. Tatizo ni kwamba tabia yako wewe imekuwa kama vile ni sehemu ya maisha yako. Unakuwa mzoeazoea kila mtu. Ulizoea kunipiga mimi, watu wengine achana nao, watakusababishia matatizo mengine. Mimi sawa nitalishughulikia, utatoka humu ndani, lakini naomba ujiangalie sana. Angalia umri wako, angalia matendo yako, na uangalie malengo yako ni nini. Angalia pia na kizazi ulichonacho kwamba unawafundisha nini wanao. Sawa, hili halina shida, lakini mambo ya mapenzi mimi na wewe sitaki kuyasikia tena. Nitakutoa kama mzazi mwenzangu, kama mke wangu. Hilo naomba.
Pole sana. Habari hizi nilizozipokea zimenishtusha. Lakini pia nashangaa kwa nini watu wamekufanyia hivi. Unajua, nilikuwa natoa huduma kwa mtu mmoja, alikuja analalamika kwamba mke wake amekamatwa. Imebidi nikimbie haraka haraka, nimemwacha yeye mwenyewe yuko kule kituo cha polisi. Nikaona nije nikuone. Vipi lakini ilikuwaje, au unakumbuka nini? Au nani unayemhofia na kumuhisi kwamba anaweza kama kufanya kitu hiki? Tufanye upelelezi haraka sana ili tuweze kumbaini, niweze kulipa kisasi mara moja. Siwezi kukubali ufanywe kitu kama hiki wakati haujakamilisha kazi ambayo tuko nayo mbele yetu, na tumeshaanza kutumia gharama nyingi sana mpaka sasa. Hebu niambie, unakumbuka nini?
Kiukweli kwa sasa sina kumbukumbu nyingi sana ambazo nazikumbuka tofauti na maumivu tunayoyapata kwa sasa. Yaani kwa sasa kitu kilichotawala kwenye mwili wangu ni maumivu tu, wala sio kumbukumbu. Yaani nashindwa nisemeje kwa kweli. Hata hapa tunavyoongea nahisi maumivu makali sana maeneo ya shingo na misuli pia inauma, hata hizi taya zinauma. Unajua nilikuwa nimekaa zangu pale, napata kahawa, tunaongea tu, tunazungumza vizuri, tuko na jamaa zangu. Na ndo nilikuwa nimetoka kijijini sasa kumalizia zile process za wewe kutoa mahali tulikuwa tumeshapanga na siku kila kitu. Ghafla ikawa imekuja gari ndogo ndogo, lakini sikuiangalia plate namba yake. Akawa ametokea bwana mmoja akaniita, akaanza kuniulizia habari za kuhusu kufungua kampuni na vitu vidogo vidogo. Basi nikajisogeza pale, tena najisogeza, nashangaa nashikwa mkono naingizwa ndani. Ile kuingia ndani sasa, ghafla nikawekewa kitambaa usoni, nikafungwa pia kitambaa mdomoni. Mtu mmoja akanikaba kwa nyuma. Nashangaa nimekuja kushtuka, wanatoa kitambaa, niko maeneo ambayo ni maeneo yanayotisha kidogo, ambayo siwezi hata kupiga kelele la kupata msaada. Yani sikumbuki mengine kwa kweli. Nachokumbuka jamaa alinipiga kofi moja, akaniongeza kofi la pili. Nikashangaa kama napigwa ubao, nikashangaa nakabwa shingoni. Yani ni hatari tupu kwa kweli. Nimekuja kuzinduka, niko hapa kituo cha afya. Kwa kweli shingo linauma sana, na kuomba basi walau utakuja jioni niweze kukuelezea, nitakuwa nimeshapata labda unafuu. Kwa sasa nimechoka sana, shingo linauma, shingo linauma, hata koo linauma. Yani sina nguvu pia za kuzungumza. Na kuomba basi tutazungumza.
Aha, sasa nahisi kwamba kuna watu wabaya ambao hawataki kuona mimi namuoa yule binti. Ndio maana wameamua sasa waanze kumfanyia kitu mbaya baba mkwe wangu mdogo.
Lakini naamini hili nitalitatua na litakaa sawa. Nitahakikisha nawatia ndani wote. Kwa sasa ngoja nikashughulikie kesi ya huyu Rabani, nikairahisishe kwa tabu ya pili ili nitolee jamu pale kituoni niweze kurudi. Nimhoji vizuri kwa kina ili nianze kufanya upelelezi haraka. Nitume vijana kila kona waanze kufanya upelelezi. Tutawabaini tu ni kina nani, ili jambo litakaa sawa tu. Ili mimi niweze kufanya maandalizi yangu mapema. Nimeshaanza kutumia pesa, mpaka sasa nimeshatumia kiasi cha milioni 5. Inabidi nikamilishe niweze kumchukua huyo binti. Siwezi kukubali gharama yangu na pesa zangu zipotee hivi hivi. Siwezi, siwezi.
Ndio, karibu sana. Karibu, karibu tupo. Karibu, jisikie nyumbani.
Samahani mheshimiwa, mimi nimekuja, nimeelekezwa huko nje, sijui unaweza ukanisaidia.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, zungumza tu. Nadhani ndio maana mimi niko hapa. Mimi niko hapa kwa ajili ya shida kama hizo. Kama vile ulivyoelekezwa kwamba shida hiyo naweza nikaitatua mimi, mimi ndio naweza kuitatua, hakuna mwingine. Nadhani ni vyema ungeweza kuzungumza tu kwamba una shida gani. Kuwa huru kabisa. Jisikie uko nyumbani. Jisikie uko nyumbani. Ndio, nakusikiliza. Ongea binti, ongea.
Samahani, mimi ni mke wa Afande Masawe Oses wa Kigamboni. Samahani mheshimiwa, nimekuja hapa sio kwamba kumshtaki mme wangu, hapana. Nimekuja, unajua mimi na mme wangu tumebarikiwa mtoto mmoja wa kike, tunaishi kwenye upangaji. Yaani nanyanyasika sana kwenye upangaji, baba mwenye nyumba, wapangaji wenzangu, na hiyo yote inasababishwa na mme wangu halipi kodi kwa wakati. Napata manyanyaso sana, natukanwa sana, wananizodoa sana wapangaji wenzangu. Mimi nimekuja hapa ili umshauri mme wangu, we kama mkubwa wake wa kazi, aweze kutujengea walau nyumba hata kama ni ndogo, tuweze kuishi kwetu. Ni hivyo tu mheshimiwa, mi nachotaka tu mshauri, najua atakusikiliza, hawezi kuacha kusikiliza wewe. Imefikia hatua ananifukuza, ananiambia nikitaka hata niondoke nirudi kwetu. Yaani saizi thamani yangu mi haioni. Mheshimiwa, naomba unisaidie, lakini mi sijaja kumshtaki mme wangu, kwani nampenda sana mme wangu.
Pole sana, pole sana. Kumbe wewe ni shemeji yangu. Wewe kumbe ni mke wa Afande Masawe. Huyu alapisiwa Kigamboni. Hatari sana, hii hatari sana. Pole sana shemeji yangu. Wewe ni shemeji yangu bwana. Na kati ya vitu ambavyo sipendi kuviona ni kumwona mwanamke ananyanyasika. Nikikuona unanyanyasika, unanikumbusha wakati mama yangu alikuwa akinyanyaswa sana baba yangu. Na nimekuwa kwa shida sana, kwa hiyo hiki kitu sipendi kukiona, sipendi kukiona. Pole sana, pole sana. Sasa usijali, usijali. Ehe, niambie ilikuwaje? Nitakusaidia wala usiogope. Nitakusaidia na nitampigia simu atakuja hapa. Wala sintopeleka kwamba ni kesi kama unavyosema wewe kwamba hapana, nitashughulikia kama unavyolitaka. Na hata kama ukitaka nikulinde, nitakulinda wala usijali. Nielezee sasa, ilikuwaje na mnaishije nyumbani na maisha yenu yakoje kiundani? Hebu naomba nisimulie, niambie tu yote wala hata usiogope. Nitalishughulikia na litakaa sawa na kuahidi. Hebu nielezee tu wala usipate hofu.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani na nakuomba uwe huru. Lakini pia nadhani kesho kutwa, nadhani tufanye Jumatatu. Yes, Jumatatu. Jumatatu utakuja rasmi sasa kwa ajili ya kuanza kutekeleza majukumu yako. Lakini pia utapewa maelekezo na meneja, atakupigia, atakupa maelekezo uanzie wapi na uishie wapi, ili Jumatatu usipate shida ya kuona kwamba na kuona ugumu wa kazi. Ila nikusisitize, inabidi uwe mzalendo na uwe na mapenzi na kazi. Unajua hivi vitu lazima nikuambie ili ufanye kazi kwa weledi. Lengo letu ni kuhakikisha kampuni inasonga mbele, lakini pia na wewe unapata maslahi. Jisikie amani.
Asante sana kaka. Brother, nashukuru sana ndugu yangu. Naona kama vile sasa ni umenizaa yani. Kwa heshima hilo nipatia ya kunipa nafasi nzuri kama hii.
Kwa kweli sio ni cha kukulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo atakulipa. Sina jema la kukwambia isipokuwa nitakuombea dua. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila lililo la kheri, akuepushe na shari za wanadamu na akupe umri mrefu wenye faida katika dunia hii. Nashukuru sana ndugu yangu Kazola, bosi wangu Kazola, nashukuru sana. Lakini pia nitoe fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati pia kwa familia yako kuweza kunipa ushirikiano wa mimi kuwa hapa. Lakini pia nimshukuru pia ndugu yangu pale Bwana Nshomile, maana yeye ni mtu ambaye amekuwa akinipa nguvu sana na kushirikiana mimi karibia kila hatua anayotembea. Kwa kweli namshukuru sana, na ni kijana mdogo lakini yuko vizuri sana. Nashukuru sana kwa kweli, nakushukuru boss.
Nashukuru sana ndugu yangu Kazola, wewe ni mtu mwema sana kweli. Kazola, unajua wewe unamsaidia mtu pasina kujali yeye ni nani, anatoka wapi. Siwezi kusema mengi lakini uko vizuri sana bosi wangu. Kwa kweli naona fahari sana kufahamiana na wewe. Wewe ni mtu mwema sana. Ni kweli. Mimi pia najisikia amani kufahamiana na wewe, lakini naomba nikuambie tu kwamba wewe umekuwa kivutio kikubwa sana kwangu. Sina maana kwamba the way ulivyo, hapana. Na kuona ni kijana ambaye una maono mazuri sana. Nilikuwa najaribu kufanya mpango wa kuona jinsi gani naweza nikakuleta hapa ofisini kwangu na nikupe ngazi za juu kabisa, ila sema Sofia mke wangu amekataa, amesema naye pia anahitaji awe na wewe ofisini kwake. Kwa hiyo wewe umekuwa ni kijana ambaye ni mfano wa kuigwa, kijana ambaye hauna makuu na unakuwa ni mwelewa sana na hauna tamaa. Kwa hiyo mimi ni kuahidi kwamba tutashirikiana, lakini wewe kwa sasa ni mwanafamilia, sio jamaa tena. Karibu kwenye familia yangu.
Ah, mrembo, nakuona upo umetulia tulii, unapiga kazi. Sawa, piga kazi mama, piga kazi.
Jamani kaka, asante, asante sana. Nimekupenda bure jamani. Ona unavyovutia. Karibu, karibu sana. We ni mkarimu sana kiukweli.
Dada, achana naye huyu. Huyu ni mfanyakazi wangu tu. Mwache huyu. Ni mfanyakazi wangu, achana naye. Ni mtu wangu wa kazi huyu.
Sawa, mi sijazungumzia mambo ya kazi. Mi nimempenda hivyo hivyo tu. Ni mkarimu sana jamani huyo kaka. Isitoshe amenivutia. Ah, jamani.
Wow, komesha kabisa watu na nyota zetu, eti inatokea kidudu mtu inataka kuziba nyota. Mwambie tu kweli, mi ni alimasi.
Hebu twende nyumbani, twende nyumbani, unajipendekeza pendekeza tu. Unawajua wewe hawa. Hebu twende bana. Twende.
Wivu tu kwa mtu kuniambia kwamba ananipenda mi ni mstaarabu ni kosa au? Wivu utakuua wewe. Ah, twende, kwani kuna shida gani? Twende.
Bila shaka wewe ndo Bicha Usiku Mgegema. Nina kibali cha kukukamata kwa kosa la kuchukua pesa kwa njia za udanganyifu na ulaghai pia. Lakini pia sio pesa tu, bali na kwa kuchukua na kutokuheshimu mali ya kikundi, yaani vikoba. Kwa hiyo tafadhali, bila kuleta usumbufu aina yoyote ile, naomba nikufikishe kwenye mamlaka zinazohusika, yaani kituo cha polisi. Baadaye taratibu zingine zitafuata kufika mahakamani. Unaweza kuwajulisha ndugu zako, unaweza ukatoa taarifa, lakini mimi na vielelezo vyote nishapita kwa wajumbe na nishapita pia kwa mwenyekiti wako wa kitongoji. Tafadhali nipe ushirikiano wako ili nisikujeruhi wala kukuumiza eneo lolote lile. Tuongozane twende kituo cha polisi.
Ni kweli baba. Baba ni mimi cha usiku. Sijabisha kabisa baba. Ndo jina langu cha usiku baba. Lakini baba, mimi sijabisha kuwalipa pesa yao. Pesa inakuja kutoka hapana.
Sio kijijini, ni mjini baba. Pesa inatoka mjini baba, ikishafika inatoka kwa mkulima wangu. Ikishafika tu baba, nawarejesha pesa yao. Isitoshe na mimi nimo kwenye hicho kikundi baba. Baba, mimi siwezi kuacha kuipeleka ile pesa. Ni kweli kabisa niliichukua mimi, niliikopa ni mimi baba, kabisa babangu nakwambia. Mimi siwezi kuwadhulumu jamani, au nipe nikaongee nao baba, eti baba.
Mama tafadhali, tafadhali, sitaji maneno mengi. Mimi sio mzungumzaji sana mama. Hizo kazi huwa ni za wanasheria na wanasiasa. Mimi ni mtekelezaji wa majukumu ya jamhuri. Na kuomba unyanyue mikono yako juu, ugeuke, nikupige pingu twende. Sihitaji maelezo mama, tafadhali. Hicho hakijanileta hapa.